Mwili wa Nyamai Siengo ulipatikana asubuhi shuleni humo baada ya kinachoonekana kuwa kupigwa kichwani na kifaa butu na watu wasiojulikana. Mlinzi huyo aliyekuwa na miaka 69 alipatikana baada ya mwenzake wa shule jirani kuwa na shaka kuhusu uzima wake. Alipatikana akivuja damu kichwani. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
My name is Hussein Khalid.
Hayo yanajiri huku afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imedai kuwa visa vya kuuawa kwa washukiwa wa wanachama wa makundi haramu vimepungua kwa asilimia kubwa. Haya kwa mujibu wa DPP ni kutokana na ushirikiano wa afisi yake, jamii, mahakama na washukiwa ambao wameamua kujisalimisha. DPP amedai kuwa wadau wamebuni njia tofauti za kushirikiana na jamii kukabiliana na visa hivyo. Kwingineko, mali ya thamani kubwa iliteketea jana usiku eneo la Tena Umoja. Moto huo unaarifiwa kuanza magharibi ila ulichukua saa 3 kudhibitiwa. Wakazi waliochomekewa na nyumba na vitu vyao wamedai zimamoto wa Nairobi walichukua zaidi ya saa 2 kufika kabla ya msaada kutoka zimamoto wa Kangundo. Chanzo cha moto bado hakijulikani. Na huko Nanyuki, vita dhidi ya pombe haramu vinaendelea baada ya lita 800 za sukari guru inayoaminika kutumika katika utengenezaji wa pombe hiyo kunaswa eneo la mtaa wa mabanda wa Liki. Na hatimaye wakazi wa eneo la Mariro wanalalamikia kero la maji taka. Wakazi hao wanasema tatizo hilo limekuwepo kwa zaidi ya miezi 3 na hakuna hatua yoyote imechukuliwa licha ya shida hiyo kujulikana. Sasa wanaitaka NMS kuwajibika kabla ya wao kudhurika na maji machafu. Zainab Said, K24 Weekendi.